Walowezi wa Israel washambulia wanadiplomasia kutoka nchini Urusi. Gari la wanadiplomasia la Urusi limeshambuliwa wiki iliyopita na walowezi wa Israel katika ukingo wa magharibi unaokaliwa na kusababisha uharibifu wa mitambo. Hii ni kauli iliyotolewa na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, ambaye amesema hayo siku ya Jumanne, akiongeza kuwa Urusi inachukulia tukio hilo kama ukiukwaji wa mkataba wa Vienna wa mahusiano ya kidiplomasia. Kwa mujibu wa Zakharova, tukio hilo limetokea Juni 30 karibu na makazi ya Israel ya Givat Asaf ambayo yamekuwa ni sehemu ya Palestina iliyoko mashariki mwa Ramallah na takribani kilomita 20 kaskazini mwa Yerusalemu. Alisema walowezi hao pia walipiga kelele za vitisho kwa wanadiplomasia hao. Msemaji huyo alishutumu kushindwa kwa jeshi la Israel kuingilia kati na kukemea kutochukua hatua kwao kuna tatanisha, anasema Maria Zakharova. Askari wa jeshi la ulinzi la Israel hawakujisumbua hata kidogo kujaribu kuzuia vitendo vya uchokozi vya washambuliaji, alisema. Hata hivyo, alisema kwamba moja kati ya tukio baya sana ambalo linapaswa kulaaniwa ni juu ya gari ambalo lilikuwa limebeba wajumbe wao wa ujumbe wa kidiplomasia wa Russia kwa mamlaka ya Palestina ambao pia wameidhinishwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Israel kulingana na Moscow. Tunachukulia tukio hili kama ukiukwaji wa wazi wa mkataba wa Vienna wa mwaka 1961 kwa mahusiano ya kidiplomasia, Zakharova alisema, akiongeza kwamba ubalozi wa Urusi huko Tel Aviv umewasilisha barua rasmi kwa mamlaka ya Israel. Mwezi uliopita Kremlin ilikariri kuwa suluhu pekee la mzozo kati ya Israel na Palestina ni kuundwa kwa taifa huru la Palestina pamoja na Israel. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari kwamba Urusi imekuwa ikishikilia suluhisho la mataifa mawili kama msingi wa kutatua suala la Palestina. Kutambuliwa kwa Moscow kulianza mwaka 1988 wakati Umoja wa Kisovieti uliidhinisha tangazo la uhuru wa Palestina. Kauli hiyo inakuja huku kukiwa na mzozo wa Gaza ulioanza Oktoba mwaka 2023 baada ya shambulio lililoongozwa na Hamas kusini mwa Israel na kusababisha takribani watu 1200 kupoteza maisha yao. Majibu ya kijeshi ya Israel tangu wakati huo yamewaua zaidi ya Wapalestina 59,000 kulingana na mamlaka ya afya katika eneo hilo na kusababisha ukosoaji wa kimataifa wa kiwango cha uharibifu na majeruhi ya raia. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri duniani.